Chochote kile, chochote isipokuwa msalaba, msalaba wa Kristo. Mimi kamwe sijivunii chochote kile, chochote isipokuwa msalaba, msalaba wa Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Moja ya sifa msingi ya mfuasi wa Kristo ni kukubali kubeba msalaba na kumfuasa Bwana. Na ikiwa zimesalia siku chache Mama Kanisa kuadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa msalaba, nikukaribisha sana kuambatana nami ili tujifunze kwa pamoja sikukuu hii ina maana gani na nini tujifunze zaidi katika sikukuu hii ya kutukuka kwa msalaba.
Chochote kile, chochote isipokuwa msalaba, msalaba wa Kristo. Mimi kamwe sijivunii chochote kile, chochote isipokuwa msalaba, msalaba wa Kristo.
Ni sherehe kuu katika Kanisa Katoliki inayoadhimishwa tarehe 14 Septemba kila mwaka. Sikukuu hii ina maana tatu. Kwanza, kumbukumbu juu ya msalaba wa Yesu. Hii ni siku ya kumkumbuka Kristo aliyeukomboa ulimwengu kwa njia ya mateso na kifo chake msalabani. Pili, kugunduliwa kwa msalaba. Inahusiana pia na tukio la Mtakatifu Helena, mama wa Mfalme Konstantino, aliyepata msalaba halisi wa Yesu huko Yerusalemu mnamo karne ya 4. Tatu, ushindi wa msalaba. Ni kutangaza kuwa kwa msalaba Yesu alishinda dhambi na mauti, akafungua mlango wa wokovu kwa wanadamu wote. Mafundisho tunayapata kutokana na sikukuu hii kwa Wakristo wa Katoliki. Katika sherehe hii, kanisa linatufundisha mambo makuu yafuatayo. Kwanza, msalaba ni alama ya upendo wa Mungu. Yesu alikubali kufa msalabani kwa ajili ya wokovu wetu. Hivyo, msalaba sio alama ya fedheha pekee, bali ya upendo mkuu wa Mungu kwa mwanadamu. Pili, msalaba ni chombo cha wokovu. Kwa mateso ya Kristo, ulimwengu umeokolewa. Tunapoutazama msalaba, tunaona chemchemi ya neema na huruma ya Mungu. Tatu, kuhimiza kubeba misalaba yetu. Kila Mkristo anaalikwa kuiga Kristo kwa kubeba misalaba ya maisha, mateso magumu, majaribu kwa ujasiri na imani, tukiamini kuwa mwisho wake ni ufufuko na ushindi. Nne, ushindi juu ya dhambi na mauti. Msalaba unatufundisha kuwa hakuna mateso au giza litakalodumu. Kwa Kristo tuna hakika ya uzima wa milele. Tano, wito wa upatanisho na msamaha. Msalaba ni ishara ya msamaha. Tunafundishwa kusamehe kama Kristo alivyosema, Baba, uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 34. Ndugu mpendwa, siku ya kutukuka kwa msalaba sio tu ukumbusho wa tukio la kihistoria, bali ni mwaliko kwa Wakristo kuutazama msalaba kwa macho ya imani, kuupokea kama alama ya wokovu na kuishi maisha ya ushuhuda wa upendo, msamaha na matumaini katika Kristo. Sikukuu hii itukumbushe kuibeba misalaba ya maisha yetu, iwe mikubwa au midogo, mpaka tuifikishe Kalvari ya mbinguni.
Ni furaha yangu kuwa umefahamu vema juu ya sikukuu ya kutukuka kwa msalaba na kipi hasa mimi na wewe tunatakiwa kujifunza ndani ya sikukuu hii ya kutukuka kwa msalaba. Zaidi sana umefahamu kwamba wewe u mwanafunzi wa kweli wa Kristo au wewe u mfuasi wa kweli wa Kristo au la. Nikutakie maandalizi mema ya sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Mimi ni Sister Grace Hashim, Teresia Paul.
Mimi kamwe sijivunii chochote kile, chochote.
Mimi kamwe sijivunii chochote kile,